Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nimetii amri ya shekhe wangu Sheikh Hassan, lakini pia kwa amri ya shekhe wetu shekhe wa mkoa Sheikh Muhammad Mushangani, kadhalika chini ya mzee wangu hapa na chini ya Alhaji Kaka Ali Ahmad na Kolavino na chini ya mashekhe wote. Nisimama si kwa maana ya mjuzi, bali kwa kutii amri za wakubwa. Pale utakapokuwa umeamrishwa, basi utakiwa kutii amri. Kwa hivi tuseme alhamdulillahi alladhi ja'ala at-taqwa likulli khairin sababa, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mabwana watukufu na kina mama zangu, kilichotuleta hapa, kilichotufikisha na kutuleta ni mazazi ya Bwana Mtume Muhammad. Kama kula, kila mmoja kwake anakula katika kila siku. Kama kuvaa kwako unavaa kila siku, na kama salatu ala nabii kwa mwenye kutaka anaifanya na asiyetaka anaacha. Min ajili ya kusema wakati huu ni kuikumbusha mimi nafsi ya kwangu na yako na zetu kwa pamoja. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam atuambia katika hadithi, idha samaitumul walada Muhammada, kimuita mtoto mliomzaa aidha usiomzaa ila kumlea, kwa maana nyingine ya mtoto umepewa kazi ya kuita jina, ukamuita jina la Muhammad. Nukta tatu mbele ziangalie kwa umakinifu sana. Nukta ya kwanza, fa akrimuhu, mfanyieni takrima kwa kumheshimu huyo aitwaye Muhammad, walio Mtume Muhammad.
Allahumma salli alayhi.
Na nukta ya pili, wa ausi'u lahu fil majalis, peni nafasi katika kukaa. Tukuta sisi tumekaa tumebanana banana, aitwaye Muhammad kaja kwa kuchelewa, basi sisi tumpe nafasi yeye kwa kumheshimu. Kwa hiyo fa akrimuhu wa ausi'u lahu fil majalis. Lakini nukta ya tatu, wala tukabbihu lahu wajhuhu, usionyeshe dharau ya kumkebehi katika uso wake. Hapa kuna nukta tunayokusudia mabwana watukufu. Dufu tumeshacheza sana na bado tutaendelea sana, lakini basi tutoke na faida. Kesho ukienda kuulizwa huko maulidini kumesemwa nini, basi uambie la kwanza nimetamayur sana dufu yaminan wa shimala, lakini jingine nimepata faida moja, mbili, tatu. Mashehe hawa natakiwa tuambie sana ili tujue. Kwa nukta hizi tatu tunapata umuhimu wa jina Muhammad, na twaona si muhimu kuita kila jina kumuita mtoto cha Joni, na wala si muhimu kumuita mtoto kiatu kibovu cha wote cha wachawi, shida, matatizo. Namna ya kuita watoto zetu leo tunavyoita, hawa watakuja kupata shida kweli, na hawa watakuja kusumbuliwa na wachawi kweli. Lau utataka jina ita, lakini katika kolamu yako usikosekane kuita jina gani? Muhammad. Alafu tukiita hilo jina tulifanyieni heshima na taadhima. Moja katika hayo kumheshimu aitwaye nani? Muhammad. Lima, kwa nini?
Basi radhiallahu anhuma sema.
Ala abwabi aljanna maktuba, tuambia katika milango ya pepo kumeandikwa inni ana Allah, hakika ya kwangu mimi mwenye kuthibitisha maneno haya ndio mwenye kufinyanga kuwafinyangeni nyinyi wanadamu na kuwapa mamlaka ya kila sampuli. Mimi ndio Mola wa ulimwengu wote, la ilaha illa Allah. Ikiwa inni ana Allah wa Muhammadur Rasulullah, hayo maneno yameandikwa katika milango ya pepo na Muhammad ni mtume wangu. Man qala la ilaha illa Allah, na mwenye kusema kilma cha la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Wakati wako wa mwisho unakufa, maneno yako yakawa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, hiyo safari ya peponi. Allahumma ja'alna min ahli aljanna, Mungu atuwezeshe katika hao.
Amin.
Qala nabiyuna Muhammad bin Abdillah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdul Manaf fi baiti, hakutopatikana madhara yoyote katika nyumba ambayo ndani ya nyumba hiyo yuko mtu anaitwa Muhammad, madhara hayatopatikana.
Swali fupi, question mark. Tuna majumba mangapi wanaishi akina Muhammad na madhara yanapatikana, kuibiwa korosho. Siku nyingine amekwenda shambani, pesa zinaibiwa, yanapatikana. Siku nyingine tunakabwa. Tafsiri ni kwamba haya yanapatikana kwa sababu uliye naye si Muhammad, uliye naye katika nyumba yako ni Mudi. Kuna tofauti kati ya Mudi na Muhammad. Kwa hiyo basi aitwaye Muhammad ajipange kupata karama ya Allah, aitwaye Mudi tetea jina lako. Wazee wangu tuko sawa sawa? Na wazazi wetu na walezi wetu, nyinyi muweni watetezi wa mwanzo katika kuwatetea hawa watoto. Nukta ya pili. وعن جعفر بن محمد وعن أبيه قال إذا كان يوم القيامة، kiama itapokuwa tayari kimeshatimu, nyemati zote zimekwisha fufuliwa, nada munadi, mwenye kupiga mnada atasema liyakum, hapa wasimame, man ismuhu Muhammad, kila mwenye jina la Muhammad asimame, falyudkhilu aljanna, ende akaingie peponi, liqaramatihi ismuhu Muhammad. Swali tena Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kwa sababu ya utukufu wa jina la Muhammad, basi huyo fulani tunamtaka akaingie peponi. Jina tu. Swali, Muhammad cha pombe kweli naye pia atakwenda? Muhammad mwizi wa korosho, wakati watu tunamswalia mtume, yeye yuko katika mikorosho ya watu analiza, anatia hasara, naye pia yumo? Huyo ukimtafakari si Muhammad, huyo itakuwa ni Mudi. Nukta ya pili au ya tatu, vikazi hivi ni vikazi muhimu sana. Shida ya korosho hazizai, hudhuria vikao kama hivi. Korosho hazina bei huku, sasa ni mwaka wa 7, fanya wingi wa kutafuta vikao vya mfano huu. Kwa nini? Mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia ma min majlis, hakuna kikao chochote kinachokaliwa salla fihi Muhammada au yatadhakkaruna Muhammada, ikawa watu hao wanamswalia Mtume, aidha wanamsoma Mtume, aidha wanamtaja Mtume sallallahu alayhi wasallam. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, illa qamat raihatu tayyiba, katika majlisi hiyo kutakuwa kunatoka fukuto mfano ule moshi unaotoka pale ambao utakwenda hata tablu anana samaa, moshi ambao au fukuto ambalo litafika hadi ya kugusa mbingu. Fataquluna almalaika, malaika nao wafika hadi ya kusema hadhihi raihatu tayyiba, hii ni harufu nzuri iliyotoka katika kikazi ambao wakazi wake yatadhakkaruna Muhammada, wanamtaja Muhammad. Hawa maadamu wanamtaja Muhammad, na sisi tuwataje wao. Sallu ala nabi.
Allahumma salli
Unaonaje ukatajwa na President of Tanzania Samia Suluhu Hassan, unajisikiaje? Second President Mr. Nani Mpango anaitwa eh? Unajisikiaje kutajwa na yeye? Uko Nnali hapa unatajwa bwana nani, kaka yangu Likutuba mfano ni mtu muhimu katika maskani ya Nnali. Unajisikia fulani mfano bwana Abdallah Chindutu kadha kadha, unajisikia? Sasa wanaokutaja ni malaika, wal malaika la dhanba la, na malaika hawana dhambi. Kikazi hichi sisi wakati huu tunatajwa na malaika watukufu. Haya, kutaja kwao sisi kunatusaidia nini? Kunatusaidia katika sampuli ifuatayo. Wako watu wanasema hao wanaofanya maulid wamekosa kazi, hilo jambo ni bid'a, hilo jambo zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam halikuwepo, limezuka. Haina shida, turudi hapo hapo tutengeneze hapo maudhui. Kwa nini maana ya bid'a? Kuna bid'atun dalal wa bid'atun hasana. In short, nini maana bid'a? Maana bid'a ni kitu kilichozuka. Haina shida, vilivyozuka leo viko vingi. Huu umeme wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam haukuwemo, leo tunautumia hatuutumii? Microphone zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam haukuwemo, leo tunazitumia hizi hapa. Tusende mbali, simu nyakati za Mtume sallallahu alaihi wasallam hazikuwemo, leo wewe unabidaisha una simu 3 4 mpaka 5, kiswaswadu, smartphone za kila sampuli. Aswaliwe tena Nabii Muhammad.
Allahumma salli alayhi.
Usisumbue watu, waache wafanye majambo yao. Acheni usumbufu, msomeni Mtume kabla ya kuanza shida. Tuacheni mabishano na malumbano kumhusu Mtume. Miaka 8 ambayo mishipa ya shingo imekusimama kuhusu Mtume, lau kama ungepinda miguu kwa mashehe kumsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam, sasa hivi ungekuwa na vitabu 4 5 mpaka 6 Unamfahamu kwa experience ya kutosha, kwa reference, ushahidi wenye kutosha, Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Leo unaambia watu ni haramu, halifai. Kwa ushahidi gani? Rudi katika sura Al-Ahzab, inna Allaha, ile pale aya imeandikwa katika kitambaa, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli wa sallim wa barik.
Allah malaikatahu yusalluna ala nabi ya
Allahumma salli wa sallim alayhi.
أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Unataka ushahidi gani zaidi ya inna Allaha, inna harfu tawkid wa nasbi Allahu ismu jalal wa malaikatahu yusalluna ala nabii, hakika yake aliyowaombeni wewe na aliyetuumba nani mjuzi? Acha kusumbua jamii, acha watu wafanye maulidi. Wewe unajua maana maulidi? Kwa inna Allah, hakika yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa malaikatahu, na malaika zake wale watukufu, yusalluna ala nabii, wanamswalia Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi. Allahumma salli alayhi.
Ya harfu nida, ya ayuha alladhina amanu. Hapo wametangaziwa watu wenye akili timamu. Ukiona watu wanamswalia Mtume au akili zao zimekamilika. Ukiona mtu ana chuki na mazazi kama haya na vikazi kama hivi, huyo ni mwenda wazimu.
Takbir! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahumma salli wa sallim alayhi.
Ya ayuha alladhina amanu, enyi mlioamini, sallu alayhi wa sallim. Sallu ni fi'lu amri, sallu ni fi'lu amri kuonyesha ni lazima, no discussion, ni suala ambalo halina hiari. Ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, enyi mlioamini mtakieni mswalieni Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Acha ugomvi na mtume brother, ugomvi na mtume hiyo ni noma. Kwa tukitizama uzuri, mtume ni shifaa, mtume ni rahma, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, lakini mtume ni qudwa kwetu. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, ay iswatun hasana, wa innaka la'ala khuluqin adhim, ay wa innaka la'ala adabin adhim. Hadha Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wasallam. Haya hayapingiki. Kuhusu kuswalia, no discussion, aya imeshatuamrisha. Je, kuhusu kumsifu ambapo watu wa kasida wamekaa, ilikuwa pale nisikia kasida moja, anta shamsu anta alqamar, wewe ni jua, wewe ni mwezi. Kuna maneno mbele yanaendelea, ni sifa. Kuhusu sifa hatukuanza sisi wala haikuanza leo, imeanza zama za uhai wake Hasan bin Thabit radhiallahu anhu ameanzisha sifa mbele ya Mtume face to face, ana kwa ana. Hasan bin Thabit anafikia haja ya kumwambia Mtume, anaambia kwamba katika maneno yafuatayo, miongoni mwa neno wa ahsanu minka lam tara qattu aini, mzuri handsome kuliko wewe Muhammadi, jicho langu mimi Hasani nathibitisha haijapata kukuona katika uhai wangu katu, wewe ni mzuri. Mabwana, hii sifa si sifa?
Sifa hiyo.
Mtume kakausha, Mtume amenyuti, Mtume amekula ganzi, anapokea sifa. Twende hivi ndivyo atakavyoelewa, ndio lugha zenyewe.
Ndio.
Wa ajmalu minka lam talid nisau, akaambia maneno yafuatayo, na mzuri handsome kuliko wewe, manake aliyotukikana hakuna mwanamke yeyote aliyopata kukuzaa zaidi ya Amina binti Wahabi kukuzaa wewe. Khuliqta mubarra'an min kulli aib, kwa namna ulivyoumbika uzuri Muhammadi, umeepukana na kila kasoro. Mimi nilizungumza, ukinitazama hapo unaweza ukasema yule bwana mzungumzaji pua lake baya, ndivyo Mungu alivyoniumba na wewe hongera, pua yako ni mzuri. Yule bwana aliyezungumza masikio yake yamekuwa kama sungura, ya kwako hongera, ndivyo Mungu alivyotuumba. Sasa namwambia namna alivyoumbika uzuri, Kana kwamba ulikaa subhana ukaambia ya Rabbi niumbe hivi, niumbe hivi, niumbe hivi, na maana umeumbika vizuri. Akaendelea kumwambia khuliqta mubarra'an min kulli aibi kaannaka qad khuliqta kama tashau, namna ulivyoumbika uzuri sawa sawa, na ulikaa subhana ukaambia niumbe hivi hapa sitaki hivi. Mabwana, ni sifa sio sifa?
Sifa hizo.
Hapo tumekata hoja kumsifia Mtume na kwenyewe hakuna shida. Hasani ndio alioanzisha. Kuhusu kuswalia, nimalize tuendelee na majambo. Mwenyewe anatuambia albakhiru alladhi, lau utataka kujua bakhili katika dunia ni yule ambaye dhukirtu indahu, jina la kwangu latajwa mbele yake na ikisha amelisikia, walam yusalli alayya, hakushughulisha mdomo wake kuniswalia kwa kusema Allahumma salli ala Muhammad.
Wanatusumbua sana hao.
Swalie tena Mtume Muhammad.
Allahumma salli alayhi.
Kwa ukitaka kujua mtu bakhili ni wa sampuli hii. Maneno yangu matatu ya mwishoni nihitimishe kwa kusema baba yake na Qasim ndio huyu Mtume tunamtaja, akatuambia maneno haya yafuatayo, akatuambia aula nnasu bih yauma alqiyama, ukitaka kujua mtu bora kwangu mimi siku ya Kiyama, aktharuhum alayya, ni yule mwingi ambaye anakaa akakithirisha kuniswalia. Tunaulizana wana majlisi, toka tulipofika hapa tunaendelea kumtaja Mtume au tunataja habari ya Singapore?
Mtume.
Tajwa Mtume. Mwingine anapatikana hata msikitini aingie, lakini utamsikia swaliwe Mtume Muhammad kwanza huyo.
Sallallahu alayhi wasallam.
Mashehe watasema wako watu walikuwa hawaswali, kwanza leo wataswali. Akaendelea kusema hakuna swala yote mtakayokithirisha kwa kusema Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim, Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim, isipokuwa swala hii makrubatan alayya, siku ya Kiyama itapitishwa mbele ya kwangu before, kabla ya kufika kwake Allah subhanahu, kwanza ipitishwe mbele ya kwangu, naiona na naonyeshwa swala hii imetoka kinywani kwa fulani.
Swali Mtume.
Allahumma salli alayhi.
Vikazi hivi mabwana tuvifanye sana, vikazi hivi mabwana tuvitengeneze sana. Sisi tulio mbali tunasikitika sana, hata maulidi ya kata kuonekana haipo, vinatengeneza vikazi kama hivi. Tukitaka baraka pia makazi kama haya. Kaka Hassan, naomba nimalize maneno mawili nirudishe microphone, sisi wengine nikakosa nafasi. Microphone hii nirudishe kwa kusema Mtume sallallahu alayhi wasallam mwenyewe anatuambia haya maneno katika kinywa chake Tahara. Sallallahu alayhi wasallam asema maneno haya yafuatayo: man salla alayya, mwenye kuniswalia mie wahida mara moja, sallallahu alayhi biha ashra. Mungu anamswalia mara ngapi? Sisi tunamswaliaje Mtume kwa pamoja wingi huo? Hebu tusikie sauti zetu. Mtume tunamswaliaje?
Allahumma salli alayhi.
Kushoto kwetu watu wako kimya. Mtume tunamswaliaje mabwana?
Allahumma salli alayhi.
Ndivyo tunavyomswalia. Kwa swala hiyo moja, wewe Allah anakuswalia mara 10.